Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tuna topic inasema ishara katika maono na katika ndoto nane ambazo zinakuhitaji uondoke kwenye maisha ya watu fulani, kwa sababu wale watu si sahihi na Mungu anakupa taarifa. Wengi leo tuna watu kwenye maisha lakini si sahihi baadhi yao, na Mungu anataka waondoke. Ukisoma Yeremia 12:6 anakuambia hata ndugu zako wa karibu, hata watu wako wa karibu wanakusema kwa hila. Kwa hiyo usiwaamini, jitenge nao, ondoka kati yao. Ishara hizi zizingatie. Cha kwanza ni Roho Mtakatifu kila wakati anakuonya juu ya watu hao kupitia ndoto, kupitia maono, kupitia sauti mbalimbali, kupitia hali, mazingira, lakini bado hujasikia. Lakini cha pili, unapokuwa na wale watu unapoteza nguvu ya maombi, nguvu ya neno, nguvu ya kukesha, nguvu ya kumtafuta Mungu. Kwa hiyo Mungu anakuonya. Tatu, unashangaa wale watu wanataka wakutenge na imani katika Kristo, yaani umwache Yesu Kristo au uache wokovu. Lakini nne, unashangaa wanakutia hofu badala ya kukupa ujasiri au kukuletea amani kwenye maisha. Lakini tano ni ishara mbalimbali kupitia viumbe mbalimbali, labda panya, labda nyoka, labda nge, labda viumbe mbalimbali, ina maana vinaletwa kwenye maisha kwa lengo la kukuonya. Mungu anakupa taarifa. Vinaweza kuingia ndani ya nyumba yako, unaweza ushangae nyumba yote imeanza kujaa mende. Kwa Mungu anakuonesha kuna uchafu umeleta, labda sisimizi wanaingia sehemu fulani, eneo la jiko. Maana muda mwingine Mungu anakuonya kwamba kuna roho za mizimu, roho za mashetani zinashambulia, au unaona mijusi inaingia chumbani kwako, ina maana kahaba au roho za makahaba zinaanza kukushambulia. Lakini kitu cha sita utakachoona, unaweza kushangaa hali na mazingira vinaonesha wazi, unakuwa ni mtu mwenye hofu, mashaka, wasiwasi, au unapokuwa kwenye mazingira fulani au unapokuwa na watu fulani, hali fulani inabadilika, amani inatoweka, hofu inaingia, mashaka yanaingia, labda tamaa zinaingia, wasiwasi unaingia. Lakini pia muda mwingine sita, unashangaa ishara za mwili zinakuja, labda jicho linacheza sana, ina maana Mungu anakupa taarifa fulani. Unashangaa labda mguu unachoma, Mungu anakupa taarifa fulani, labda mkono fulani, labda kichwa fulani, labda tumbo linauma. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa anakuonya kwa namna tofauti tofauti. Lakini saba na mwisho, unashangaa Mungu anakupa ndoto juu ya wale watu, kukuonya wale watu. Unaweza kuona wanakushambulia, wanakuvamia, au wanataka kukuzini, au wanakuibia, au wanakufanyia vitu ambavyo si vizuri na si vya Mungu. Ukiona hivyo uchukue hatua, maana hakuna uhusiano kati ya nuru na giza. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 18. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.